To the next one, baby. Baada ya Uchebe kupenda kuyatumia maneno ya Kiingereza kama "I see you, I get you." Walimwengu bwana wamemjia juu na kumchana na wengine kumcheka kama yeye anajua maneno hayo tu. Uchebe huyu hapa akiwajibu wale wote wanaomchocha.
I know, unajua Kiingereza ambacho unashindwa kuelewa. Sasa I see you maana yake nimekuona. I got you nimekupata. Sasa niongee lugha gani? Basi walipe tafsiri ambayo unajua wao kama Kiingereza kuna lugha nyingine bana nimekupata. Mimi nitakuwa na deal nayo. Sema nimeona kitu kimoja, unajua Bongo hata ukisema unapatia, I don't care. Yaani unakuwa na wewe I don't give a, kama mwisho wa siku unakuwa unakausha tu, unafanya maisha yako. Iko hivyo.
Uchebe, unaonekana unakipenda sana Kiingereza, unakikubali. Una spirit fulani hivi kama tumeipata kutoka kwa Shishi Trump, unajua eh? Kwa sababu naye alikuwa anapenda Kiingereza. Haujaona haja labda pengine ya kuingia klasi kujifunza?
I know kila jambo lina nafasi. Kwa next time you go I'm a tuition. Yeah.
You are?
Next time you go I'm a class anytime.
Okay.
Yeah.
Nakubali. Unafanya vizuri sana sasa hivi kupitia tamthilia ya Laiti. Unajiona wapi kwenye career yako ya uigizaji? Umefikia wapi?
So kwenye tamthilia ya Right nashukuru Mungu najitahidi kwa sababu sijawahi kufanya, lakini nashukuru Mungu juhudi zangu, maisha yangu yanifanya nifanye kitu kwa nguvu sana, kwa sababu watu wajibidi waelewe, kwa sababu Uchebe kwenye familia yangu mimi ndo kila kitu katika watoto watano. Kwa hiyo najitahidi kufanya kila aina ya kitu nisiwe katika leli yangu na nisiwe kwa familia yangu. Kwa hiyo ya Right DSTV nashukuru Mungu nafanya vizuri, na pia namrespect sana Ramata, anajitahidi sana kufanya vizuri. I see you Ramata.
Uchebe siku hizi bana hana noma kabisa na ex-wife wake Shilole ambao waliachana vibaya sana kwa kupigana na kadhalika, lakini kwa sasa tumeona Uchebe akisupport harakati za Shishi, which is very nice by the way.
I know, unajua kwenye maisha watu watambue kuna leo na kesho, kuna maradhi, kuna kifo. Kwa mimi dini yangu inaniambia niishi na kila mtu fair. Nikikuona happy, I'm happy anytime. Kwa siko tayari kutengeneza na chuki kwa sababu mwenyewe maisha yangu mwenyewe ni chuki tosha. Kwa Shilole namsupport kutokana na nafasi na kusupport. Mimi simpost Shilole ovyo ovyo. Unajua vitu vya msingi kama hivyo ni jambo la kijamii, na mtu ambaye anapenda jamii na hanasa kwenye jamii unamsupport. Sina uwezo mkubwa wote wa kufanya, lakini kwa nafasi yangu najitahidi kusupport na kuplay part yangu kama alivyokuwa na play before yangu mimi, yeah.
Okay, mnawasiliana
No.
kabisa?
No.
Na kama vile ambavyo unamposti haikuletei shida kwa sababu yule ni mke wa mtu na anajulikana wewe ni ex wako, au sio bwana? Na ana mume wake. Hakuna labda vitisho fulani hivi kutoka kwa mume wake?
Mimi si posti kimahusiano, na posti his family. Na ndio maana ukiangalia maneno yangu nimemuita jina ya busara sana dada yangu. Kwa hiyo hivyo, kwa you never know mtu anavyotafsiri yeye tofauti, lakini mimi namchukulia kama his family friend tu basi.
Nimepata za ndani kwamba siku hizi Uchebe umekuwa mdangaji sana ndugu yangu.
I don't know walokuambia.
Unaenda gym sana kuweka body nini? Trip za Zanzibar nyingi sana. Mixer kujiacha vifua wazi ili kuwategea wazungu.
Mimi siishi hivyo, labda niwaambie watu, mimi maisha yangu ni happy anytime. Are you Muslim? Watu wa jambo, mimi Muislamu, dini yangu naambia niwe happy anytime. Sina muda wa kusema nichukie au nimchukie mtu yoyote. Kwa hiyo niwe happy anytime na sifanyi vitu kwa sababu nipate kitu, hapana. Kama riski yangu itakuwa riski yangu. Hasa kama mzungu yule alikuwa na Diamond jamani, hakuona watu wote kamaona Uchebe.
Yuko wapi kwanza mzungu sasa hivi?
Alikuwa Canada, amerudi juzi sababu dada yake yule ana hoteli Zanzibar opposite na Kendwa Rocks. Kwa amerudi kikazi, lakini nawasiliana vizuri. Kamisha muda kunicheki muda si mrefu, nikamwambia nipo kwenye party after hapo ya call way back.
Hakuna naona pengine labda tunaweza tukamvuta kumuoa.
Mambo ya kuoana ni neema za Mwenyezi Mungu. Kila mtu anahitaji vitu vizuri. Kama inakuwa riski yangu itakuwa sawa, kwa sababu wewe ni Mkristo, mimi Muislamu. Akikubali kusilimu jambo la kheri, kama akikataa siwezi kumforce.
Album ya Jux, Kings of Heart. Nadhani umepata nafasi ya kusikiliza. Ni ngoma ipi labda pengine imekuvutia Uchebe?
Mimi ngoma yake nisiwe mwongo, ana nyimbo nyingi mule, lakini so far nimependa nyimbo yake aliyoitoa ya kwanza, Hawe. Hawe ni nyimbo nzuri sana. Kwa appreciate Jux, na napenda sana jitihada zake na ananisupport sana, watu watambue. Baadhi ya gari zake nishabahatika mimi kutengeneza.